Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti hizi video za NJ akiwa na Diamond Platnumz. Mama Dangote baada ya kuwa ameposti hizi video, watu walimiminika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuanza kutoa ushauri mbalimbali juu ya huyu mtoto NJ. Watu walitoa ushauri mbalimbali kuhusiana na NJ na kila mmoja akazungumza lake. So na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana together tuweze kuona. By the way, Mama Dangote alipost na kusema mwenye Wasafi yake Nasibu Junior ikabidi leo atembelee ofisi yake. Kwanza kwenye hii caption yake Mama Dangote watu wakasema kuwa inawezekana mrithi wa Wasafi mrithi wa Wasafi Media, Wasafi Record Label, inawezekana ni NJ kwa sababu tunafahamu yule Nila ni kidogo watu wanasemaga maneno kadha wa kadha. Kwa hivyo NJ yeye ndo mtoto wa kiume ambaye anakubalika kwenye ukoo. Haya, sasa Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba ye kafanana na babake sana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba sema huyu dogo inabidi akae kwa mzee, maana kwa mama naona yuko kama mlenda. Pozi gani la vidole viwili juu. Huyu akaja akasema lishe mtoto anapewa urojo muda wote, unadhani atakomaa? Huyu anasema nilitaka kusema hivyo pia. Huyu anasema watoto wa mastaa bwana. Huyu akaja akasema nyie pia mnahisi vibaya kama mimi. Nyie pia mnahisi vibaya kama mimi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwa kweli aisee, huyo mtoto Tanasha Donna Oketch anamlea sivyo. Huyu akaja akasema kwamba mtoto mzuri handsome wa mwaka 2040, alafu kopi ya Simba. Huyu anasema kwamba huyu bibi sijaingia rohoni kwake, ila anampenda sana huyu mtoto. Huyu anasema hata mimi nimeona hii, anakuwa na furaha sana akiwa na huyu dogo. Huyu anasema kwamba wala hampendi huyo, mnaongopa. Tanasha asitoe siri zake. Tanasha alikasirika kwa sababu ya Sara kupandishwa show. Anasema huyu mama alimuita ili apandishwe, Nasibu akakataa kumpandisha. Sara alikuwa upande wa Zuchu. Huyu anasema kwamba huyu mtoto akae na baba yake, mtakuja kunishukuru baadaye. Huyu akaja akasema kwamba haki kabisa, ulichokiona na kuhisi na mimi nimekihisi hivyo hivyo na kuunga mkono. Huyu akaja akasema kabisa 100%, malezi na sauti ya baba ni muhimu sana. Huyu akaja akasema kwamba baba yake atashinda nyumbani na mtoto, baba kutwa yuko safarini. Anasema hapo labda akae na bibi yake. Huyu anasema kwamba huyo mtoto ana shida, kwamba huyo mtoto ana Haya bwana, huyu akaja akasema ila Diamond Platnumz angeishi na Tanasha Donna Oketch angezaa watoto wazuri sana. Mama fanya mpango Tanasha Donna Oketch arudi, Zuchu atatuzalia watoto wachambaji bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba that is kama atazaa, kwa sasa umri unasonga na bado anarukaruka akitengeneza video. Huyu anasema kwamba huyo ndo mtoto halali wa jamaa bila chembechembe ya aina yoyote. Anasema Mkenya alipokea saa, anasema ila kwingine hapana isee, mimi nakataa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kuwa huyu ndo mtoto halali, amerudia comment. Huyu anasema kwamba nakukumbusha tu wanaume hawazaliwi, wanatengenezwa. Hakikisheni mnamtengeneza dogo kuwa mwanaume, hamjachelewa. Huyu akaja akasema kwamba wasisahau na mwendo wa kazi pia. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa ndo Simba anafeli, akae na huyu dogo kabla muda haujaenda. Huyu anasema kweli nimeamini watoto wa kike wanafanana sana na baba zao. Huyu akaja akasema kuwa Diamond Platnumz kuna kitabu cha barua 10 kwa mama boys. Fanya malipo kisha nimtumie mama yako asome.
Huyu akaja akasema pia kwamba jitahidini sana mtoto acheze na wenzie, sio kwa ubaya lakini. Huyu akaja akasema kwamba hata wewe umeona lakini. Huyu akasema kwamba huyu mama ana mambo eti mwenye Wasafi yake. Huyu akasema kwamba muhamisheni huyu akae na baba yake, mtanishukuru baadaye, maana kuna dalili mbaya sana naiona. Sasa kwamba huyu dogo wakimuai anaweza asije kuwa kama rafiki wa baba yake. Huyu akaja akasema mashallah, ka handsome boy haka kamefanana kweli na mama yake kwa uzuri. Huyu Nasibu Junior hapana, hajakaza kama kakake Nilani. Huyu akaja akasema kuwa Zari yule hapana, anajua kulea hatari. Huyu akaja akasema kafanana na Dylan, mashallah. Huyu anasema pia kwamba kumbe huyu ndio mrithi, wengine wanajikomba tu, bibi kashasema. Huyu anasema sio kwa ubaya, wazazi huwa tunadhani kuwapenda watoto ni kuwafungia ndani wacheze maeneo salama, lakini kiukweli watoto wanahitaji hizi mbanga za watoto wenzao ili kuwa fiti kimwili, maana wakikutana watoto michezo ni mingi. Mfano wa kwangu huwa akitoka akirudi mpaka asogee karibu ndo unamjua sura yake. Anasema just joking, lakini hoja yangu ni kuwa mtoto atafutiwe hata academy ya mpira acheze awe fit, wasimnyime haki yake ya kucheza michezo ya kiume ili awe ngangali. So hizo ni baadhi ya hoja na maoni mbalimbali ya Watanzania kwenye page ya Instagram ya kwake Mama Simba, Mama Dangote, baada ya kuwa amemposti NJ. Huyu akaja akasema kwamba wote tumekulia kwenye mbanga, watoto wa Tanzania asilimia 90. Unataka kusema ndo wote wanakutana na huo ujinga? Ni uangalizi tu wa mzazi na ufuatiliaji. Huyu anasema jana tu nimewaacha waende kucheza na wenzao nje hapo jirani kuna uwanja, wamerudi basi kila mmoja anamwambia we naye. Akaandika hapa kitu, anasema nikashtuka kweli kweli, sijawahi kusikia matusi humu ndani. Nikawauliza maana yake na wamelisikia wapi, wakasema mtoto alimwambia mwenzie hivyo. Dunia ya sasa kiukweli sio kama enzi zetu. Hawa watoto wetu mambo yamekuwa ni mengi sana huko duniani, so unaweza ukawaachia wakaenda kucheza na wenzao, lakini huko huko kwa wenzao wakapata mambo mabaya.